Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:3-5 inasema, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa, kwenda katika Yudea, vile wanafunzi wako wapate kuona kazi unazofanya, kwa sababu hakuna mtu anayefanya neno kwa siri, na yeye mwenyewe anataka kujulikana. Kama ukifanya maneno haya, ujionyeshe mwenyewe kwa dunia. Kwa sababu hata ndugu zake hawakumwamini. Sasa tunaona ugomvi juu ya Bwana Yesu kutoka ndugu zake mwenyewe. Alikataliwa na wake. Alisema katika Mathayo 10:36, adui za mtu watakuwa wale wa nyumba yake mwenyewe. Ni shangao kabisa kwamba ndugu zake mwenyewe hawakumwamini, sivyo? Walishindana naye kujionyesha wazi kwa dunia. Katika changamoto yao walionyesha wazi kutokuelewa kwao yeye ni nani na kutokuamini kwao. Sasa mawazo, kujionyesha yeye ni nani si njia ambayo yeye angetimiza kile alichokuja kufanya. Alikuja kuutoa uhai wake. Hakukuwa na njia nyingine ambayo tungeweza kuokolewa. Alikuwa mwaminifu kwa utume wake hata katika uso wa dharau na dhihaka. Alikuwa mwaminifu hata kufa kwake. Amina.